Mchekeshaji Eric Omondi amekamatwa tena na polisi nchini Kenya wakati alipokuwa kwenye maandamano yanayoendelea nchini humo ya kupinga ongezeko la kodi katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025. Kupitia video ambazo zinasambaa mitandaoni zimemuonesha mchekeshaji huyo akikamatwa kinguvu na polisi, huku sauti yake ikisikika ikisema kwamba kama ndugu yangu aliuliwa na mimi mje mniue. Hicho ndio kitu cha pekee ambacho ameweza kukizungumza na kimeweza kumake headline kabisa kupitia maandamano haya hapa ambayo yamefanyika nchini humo pamoja na kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbukwe kuwa siku 6 zilizopita kaka wa mchekeshaji huyo aitwaye Fred Omondi alifariki dunia baada ya kupata ajali ya kugongwa na gari jijini Nairobi. Hii si mara ya kwanza kwa mchekeshaji huyo kukamatwa. Mwanzoni mwa mwezi huu alikamatwa kwa kuongoza maandamano nje ya jengo la bunge. Pia mwezi Februari mwaka jana alikamatwa kwa kuongoza maandamano dhidi ya gharama kubwa ya maisha, ambayo pia maandamano hayo yalifanyika nje ya majengo ya bunge. Sasa baada ya sekeseke hilo kuisha ama sekeseke hilo kupita, na baadhi ya video tumeweza kuzitazama bwana kwamba Eric Omondi amekamatwa. Baada ya kusambaa kwa video hizo mtandaoni na kuonesha kuwa mchekeshaji huyo wa Kenya Eric Omondi akiwa amedakwa na polisi. Sasa mpenzi wake anaitwa Raini Njia amedai kuwa polisi wamekataa kuwa hawajamkamata Omondi. Kupitia Insta story ya mwanadada huyo ameweka wazi kuwa amefika kituo cha polisi cha Kati alichodaiwa kupelekwa Omondi baada ya kukamatwa na polisi wa kituo hicho wameweza kukataa kuhusika na tukio hilo. Sasa nanukuu kile ambacho ameweza kukiandika kupitia Insta story yake, anasema kwamba ni bahati mbaya sana mpenzi wangu Eric amekamatwa mapema leo na mpaka sasa hatuwezi kumtafuta kabisa. Tupo kituo cha polisi cha Kati alicholetwa na ushahidi wote upo mtandaoni, lakini polisi wameendelea kutuchezea tu. Swali letu wamempeleka wapi? Ameuliza hivyo bibi huyo ambaye ni mpenzi wake na Omondi, na anaendelea kwa kusema ni kwa nini wanamficha, amehoji mwanadada huyo. Video iliyosambaa mtandaoni mapema hii leo imeonyesha polisi wakimkamata na kumshikilia mchekeshaji huyo kwa nguvu wakati alipokuwa kwenye maandamano yanaendelea nchini humo ya kupinga ongezeko la kodi katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Ladies and gentlemen, ni upi mtazamo wako kuhusiana na swala hili ambalo linaweza kuikumba Kenya kati ya serikali pamoja na wananchi? Maendeleo yanaendelea kupamba moto kila kukicha, kila siku tunazidi kuona kitu kipya kabisa. Hii ni VOTENT, subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. Tunapewa mashavu na Happy Madini, fika pale uweze kujipatia saa za kiume, saa za kike, pochi classic, viatu vya kike, cheni kali kabisa, bracelet, mawigi ya kisasa, smartwatch kali, pete za kiume pamoja na pete za kike. Wanapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Unaweza ukawatafuta pale Instagram kwa anwani ya happy_madini_Mwanza. Unaweza pia ukawacheki ili waweze kukufikia, ili waweze kukufikishia mzigo wako popote pale. Kwani pia wanatuma, unaweza ukawacheki kupitia 0687 72 93 89. Itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.